Tunajifunza matokeo ya uwepo wa Mungu katikati ya maisha yetu. Maana ya uwepo wa Mungu, niseme tu kwamba ni hali ya Mungu kuwepo katikati ya mtu au ndani ya mtu kwa au mahali. Hali ya Mungu mwenyewe kuwepo mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia uwepo wa Mungu, kwenye fikra zako, ufahamu wako, usianze kuchukua tafsiri mbaya. Na sasa hivi tena kumekuwa na mvurugo mkubwa ambao unatokea. Kumekuwa kuna vitu vingine huwa unakuta waimbaji wanaimba moshi unapita hivi. Wanasema jamani, uweponi mwako, uweponi mwako. Kwa hiyo sasa kizazi hichi kinachokuwa, ukikiambia uwepo wa Mungu kinapata picha ule moshi, kinapata picha ule moto. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi nipo hapa nataka niwaambie sio ule moshi. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa Mungu maana yake ni hali kamili ya Mungu mwenyewe kuwepo mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni uwepo wake mwenyewe, ni hali yake mwenyewe. Mungu yupo mahali, yupo mahali, na sio ile picha. Sasa tena kibaya zaidi, baada ule moshi, kiambia uwepo wa Yesu, uwepo wa Yesu, uwepo mahali hapa, basi mtu anaunganisha na ule moshi, alafu anamuona na yule Brian aliyeact ile movie sasa ya Yesu. Anasema naona kuona Yesu kabisa sasa hapa. Sasa kizazi hiki kinachokuja na hiki kinachoendelea nacho lazima kijue uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe ndani ya mtu. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe katikati ya watu. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unaposikia mtu anazungumzia uwepo wa Mungu, uwe na picha kwamba Mungu yupo hapo katikati. Bwana Yesu apewe sifa. Ukielewa hii itakusaidia sana. Haleluya. Na uwepo wa Mungu ni halisi. Uwepo wa Mungu ni halisi. Kwa hiyo usije ukafikiria, ukisema mtu anasema uwepo wa Mungu upo hapa, alafu wewe ukafikiria kwamba inawezekana tu imezoeleka kutamkwa. Uwepo wa Mungu ni halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu katikati ya watu au ndani ya mtu ni halisi. Mungu hawezi akakaa kwa watu au akae yupo ndani yako alafu ni photocopy. Haiwezekani. Ni halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni halisi. Kwa hiyo uwepo wa Mungu kwenye moyo wako, kwenye akili zako, ukae ujue ni halisi, ni Mungu ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Na uwepo wa Mungu hauashiriwi na matokeo, huashiriwa na matokeo ya kweli ya matendo ya Mungu ndani ya mtu, katikati ya watu. Ili sisi tujue kwamba Mungu yupo hapa, ni yale maashirio ya matendo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ule moshi au sio yule picha ya yule, kwa sababu yule Brian hawezi kutenda chochote. Sisi tunajua kwamba Mungu yupo katikati yetu kutokana na ashirio la matendo yake. Mtu anasema nimekutana na Yesu. Kwa sababu gani anasema nimekutana na Yesu na amebadilisha maisha yangu? Ni kwa sababu kabla hajakutana naye alikuwa na hiki na hiki. Baada ya Yesu kuingia, ameashiria kwamba nipo ndani yako kwa matokeo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa matokeo ya uwepo wake ndani yako, kwa matokeo ya uwepo wake katikati yetu, kwa matokeo ya uwepo wake Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo matokeo ya kweli yanayoletwa na hali ya yeye kuwepo ndani ya mtu, katikati ya watu, katikati ya taifa, ndiyo yanayothibitisha kwamba yeye yupo humo ndani. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na hata katika Agano la Kale uwepo wa Mungu ulikuwepo. Agano la Kale Mungu alisema na Musa watengeneze kitu kinaitwa sanduku la agano. Sasa lile sanduku la agano lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kile kitu, kwa sababu Mungu mwenyewe alikuwa amempa maelekezo Musa, na Musa akayamwaga maelekezo yote kwa Bezaleli. Bezaleli akawa amepewa na Mungu uelewa au ujuzi wa kutosha kutengeneza vile vitu. Na baada ya hapo hata Bezaleli mwenyewe Kama hakuwa yeye miongoni mwa watu wanayetakiwa kubeba, aseme bwana nimetengeneza mimi mwenyewe, alikuwa anaenda na maji, anafariki, kwa sababu ilikuwa ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa sanduku la agano katika Agano la Kale liliwakilisha uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu anayeonekana, ilikuwa ni Mungu anaonekana, yani lile sanduku lilikuwa ni kitu kinachoonekana, uwepo unaoonekana, lakini unawakilisha Mungu asiyeonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akawa yupo ndani ya lile au amekubali yeye kuwepo duniani, hata watu wanamuona, lakini kwa njia ya nini jamani? Ya sanduku la agano. Ndio maana lile sanduku la agano ulikuwa huwezi ukalipeleka maeneo ambayo kuna miungu mingine afu ile miungu ikasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sanduku la agano liliashiria mambo kadhaa. Ni picha iliyoonekana ya Mungu asiyeonekana. Kwa hiyo sanduku la agano kama lingeletwa hapa, tungekuwa tunaona kwamba ni picha ya Mungu asiyeonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu asiyeonekana, picha yake ni sanduku la agano. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini jambo la pili, uwepo wa Mungu unaoonekana katikati ya watu. Kama hivi leo sanduku la agano lingekuwepo hapa, mfano labda hii speaker, maana yake tungekuwa tunasema jamani, tupo na Mungu hapa kwa sababu sanduku letu la agano hili hapa. Mmenielewa? Kwa hiyo ilikuwa ni uwepo wa Mungu unaoonekana katikati ya watu. Watu wanapolizunguka ile sanduku la agano wanajua Mungu yupo katikati yetu. Na ni kweli, usije ukacheza na sanduku la agano. Ilikuwa ni kweli Mungu yupo katikati. Ukileta masaa tu unakwenda. Kwa hiyo ilikuwa ni Mungu katikati. Na Mungu akawapa maelekezo mazuri sana Israeli namna ya kuliweka lile sanduku la agano. Walikuwa wanaliweka katikati, Walawi wanalizunguka na jamii nyingine yote inazunguka. Ilikuwa inaashiria ya kwamba katika maisha kama mwanadamu, uwepo wa Mungu ndio kipaumbele cha kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba maisha yetu yawe yamejikita kwenye kutaka uwepo wa Mungu. Ndio maana wao Waisraeli, kwa sababu ilikuwa ni uwepo wa Mungu anayeonekana katikati yao, kwa hivyo walikuwa wanaenda kwa maelekezo sahihi. Wale wanaohusika kulibeba wanalibeba, wanaweka katikati ndani ya hema, na jamii fulani zinazunguka nyuma ya lile jengo, ya lile sanduku ndani ya ile hema, na jamii zingine zinakaa huko. Kwa hiyo lile sanduku linawekwa katikati kuashiria kwamba jamani, kizazi hiki na kinachokuja, uwepo wa Mungu ndio kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yetu. Kwa hiyo sanduku la agano katika Agano la Kale ilikuwa ni makao ya muda tu, lakini sisi leo tumefanyika makao ya milele ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Yohana sura ile ya 14:16, Yesu anasema yanipasa mimi niende ili nikamuombe Baba awape msaidizi atakayekaa na ninyi milele. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa kwanza tena ukisoma vizuri pale sura 3:16 anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni mahekalu ya Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Mtu akiliharibu hekalu hili na Mungu atamharibu. Kwa hiyo sasa hivi sasa sisi tumefanyika sasa makao ya Mungu. Wenzetu kule siku za kwanza walikuwa na uwepo wa Mungu unaoonekana kwa njia ya sanduku. Sisi leo tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu. Hebu mpe makofi Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo sisi leo tunaye Roho, tunaye Mungu ndani yetu. Sisi sasa ndio majengo yenyewe. Sisi ndio majengo yenyewe. Tunatembea na Yesu. Sasa natamani nizungumze kwa haraka sana kwa habari ya matokeo ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, katikati ya maisha yetu. Sasa Mungu kuwepo katikati, kama ambavyo nimetangulia kwenye utangulizi wangu, ya kwamba ni lazima kuna kitu kinatokea. Na natamani tujifunze vitu kadhaa. Yapo mambo ni mengi ya kujifunza juu ya uwepo wa Mungu katikati ya watu, lakini tafundisha mambo kadhaa ambayo Mungu atanisaidia kuyafikia. Nini matokeo ya uwepo wa Mungu katikati ya maisha yetu? Jambo la kwanza, uwepo wa Mungu unatupatia wokovu. Haleluya. Uwepo wake katikati yetu unatupatia wokovu. Unatupatia wokovu. Ni jambo la msingi sana na kulielewa.
Biblia yote toka mwanzo mpaka Ufunuo imejaa na ujumbe mkubwa na mmoja wa wokovu wa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kilichomfanya Mungu atoke, aache mbingu, aje hapa duniani ni kuleta wokovu. Kuleta wokovu. Nitasoma andiko la kwanza kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 21, sura ya kwanza mstari wa 21 hadi ule wa 22. Mathayo sura ya kwanza hapa. Tupate utangulizi wa maandiko. Tutasoma maandiko mawili matatu. Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 21. Nitasoma. Naye atazaa mwana. Hizi habari sasa anapewa Yusufu. Naye atazaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, mstari wa 23, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Unaona utambulisho kabla ya Yesu kuja, anaanza umebebwa kwenye jina lake tu. Maana yake Mungu anaanza kutuonesha picha yake kwamba mimi kuja kwangu duniani, kuja kukaa na ninyi, na kuna kitu nalenga. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uwepo wake Emmanuel, Mungu pamoja nasi, tayari tunaanza kuona ule uwepo. Nakumbuka ujumbe unasema matokeo ya uwepo wa Mungu katikati yetu. Sasa nabii anapotoa ujumbe wa namna hii, anatoa unabii wa namna hii, Agano Jipya linaeleza sasa nyakati zile yule aliyotabiriwa sasa ameshakuja. Kumbe sio kama vile yule nabii aliishia kusema Emmanuel, sasa amekuja anaitwa Yesu. Lakini huyu Yesu tunapewa wajibu wake, anasema ndiye atakayeokoa wanadamu na dhambi zao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Luka 19:10, Luka 19:10, kuna kitu pale cha msingi pia cha kujifunza. 19:10 mstari ule wa 10, Biblia inasema kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 3:17. Yohana 3:17. 3:17. Ukianza ule wa 16, kwa maana jinsi Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. 17. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa hii mistari yote niliyoisoma inaonesha hapa, nimetoka kusoma Yohana, ya kwamba Mungu anamtuma mwana. Kwa maana yake wanadamu tunapoona ule uwepo wa Yesu hapa duniani ni kwa ajili ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa Yesu Afrika ni kwa ajili ya wokovu. Uwepo wa Yesu Tanzania ni kwa ajili ya wokovu. Uwepo wa Yesu kwenye mkoa wako ni kwa ajili ya wokovu. Uwepo wa Yesu kwenye familia yako ni kwa ajili ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana hii jamii yote hapa sio kwamba watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu ya uwepo wake Yesu katika nchi yetu, lakini sio nchi yetu tu, kule Kigoma, Mwanza, Morogoro, Iringa, uwepo wake huko ukakuzaa wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kule kijijini kwako ulikokuwa unaishi kwanza, ukakutana na Yesu huko, uwepo wake kwenye kile kijiji ukakufanya wewe ukaokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunapozungumzia Mungu katika kijiji fulani, mission yake ya kwanza ni wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu katika familia ni wokovu. Mungu ndani ya kanisa kama hili ni wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo uwepo wake Mungu, matokeo tunayoyapata ya yeye kuwa katikati yetu, kuwa ndani yetu, ni wokovu. Ndio agenda ya kwanza. Haleluya wapendwa, ni wokovu ndio agenda. Wokovu. Wokovu.
Kuokoka. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia ndani ya kanisa hili au umekuwepo ndani ya kanisa hili lakini bado hujampa Yesu maisha yako, hiyo ndio agenda yako ya kwanza ya kuikimbilia, kwa sababu uwepo wa Mungu katikati ya kusanyiko kama hili ili wewe uokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wa Mungu kwa familia yako. Kama wewe kijana ndio umeokoka, baba na mama hajaokoka, usije ukawa unachukulia poa. Lazima ujue uwepo wake kupitia mimi au ndani yangu, ili baba okoke, ili mama okoke, lazima uwaombee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uwepo wa Yesu ndani ya taifa letu ni wokovu kwa Watanzania wenzetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya wapendwa. Hilo ndio jambo la kujua matokeo yanayoletwa na uwepo wa Mungu katikati ya maisha yetu. Nikupe mifano michache. Mfano wa kwanza ni Zakayo. Siku zile Yesu katika huduma yake anapita ile sura 19. Zakayo akatamani sana, kwa sababu alikuwa ni mtu tajiri, mtu mwenye mali. Akasikia Yesu anapita, akasema huyu kijana bwana mdogo wa namna gani? Mimi na mafungu yangu ya kukusanya nani ushuru, lakini jamaa na umaarufu kuliko mimi. Sasa ngoja nipite, nikae, nimtangulie, niweze kumuona ni mtu wa namna gani. Yesu ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Maana nina mapesa lakini yeye ana umaarufu mkubwa katika mji hapo. Sasa kimo kikawa, Yesu alimfupisha ili kwanza waende wakakutane mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo baadaye wanakutana, akapanda juu ya mkuyu na akaweza kumuona Yesu. Na Yesu alipofika, cha ajabu, yeye alipanda ili amuone Yesu kirahisi. Lakini Yesu alipofika pale, wala hajamsubiria yeye ndio aseme kwamba Yesu nimekuona. Yesu anasema Zakayo, shuka mtini, wokovu umefika kwako. Uwepo wa Yesu mahali, uwepo wa Yesu kwenye familia ni wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wokovu. Zakayo anamchukua pale baba, anampeleka king, anaingia naye nyumbani. Jamaa anajieleza yeye mwenyewe kwa sababu uwepo wake unamtaka yeye aokoke. Yaani uwepo wa Yesu kwenye nyumba ya Zakayo ni vurugu mechi. Zakayo mwenyewe anasema, baba, mimi watu ambao nimeweza kuwadhulumu nitawarudishia hata mara 4. Mzee asemi, atulia tu, yeye anahangaika pale. Na mwisho wake Yesu akasema hata huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Bila shaka anapaswa kufanyaje jamani? Kuokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona uwepo wa Yesu mahali, uwepo wa Mungu mahali, iwe kwa mtu binafsi ndani, iwe kwa jamii, iwe kwa familia, kwa nchi, kwa taifa na dunia, kuleta wokovu. Kuleta wokovu. Zakayo akampata Yesu kwa sababu Yesu aliingia pale ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu wa pili Paulo. Paulo anakiri mwenyewe kwa kinywa chake. Moja nisomee pale Timotheo wa kwanza 1:15. Timotheo wa kwanza 1:15. Nakupa hiyo ni mifano tu kwenye ujumbe huu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubaliwa kabisa, ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni. Kumbe uwepo wake duniani ni kuleta wokovu. Na Paulo anathibitisha kabisa, alipokuwepo hapa duniani, mtu wa kwanza kuokolewa nilikuwa ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Neno hili la wokovu ni la kweli tena la stahili kukubaliwa, kwa maana Kristo Yesu alipoacha mbingu, alipokuja duniani, alikuja kwa ajili ya wokovu, na wa kwanza wao kuniokoa ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo anaturudisha kwenye lile wazo, kumbe uwepo wa Yesu ndani ya mtu, mahali, kwa jamii fulani, kwa familia, ana shabaha ya kuzaa watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ana mpango wa kuokoa watu wenye dhambi waache dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Hakutakuwa na faida yoyote kuja kama mwanadini tu. Na nashangaa hii pia, wakati mwingine issue inatokea ndani ya kanisa, mtu anakuja kwa mazoea. Hapana, Yesu anataka uokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Biblia pia kuna mtu mmoja alipoteza hela ndani, yaani ndani ya nyumba, afu pesa ikaanguka ikaenda uvunguni. Biblia inasema yule mtu akawasha taa. Bwana Yesu apewe sifa. Mchana wa leo Yesu anawasha taa. Kama kuna mtu hajaokoka lazima aokoke. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anawasha taa URCC.
Hii anatafuta yule ambaye bado hajaokoka. Na kwanza una sababu ya kumsemea mwingine ameokoka. Yeye mwenyewe anavyoendelea kuhubiri hivi anajua kwamba mimi nimeokoka au sijaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Biblia Yesu anatoa ule mfano, anasema yule mtu, je, hata washa taa aitafute ile hela mpaka aipate? Atatoa na magodoro, atahakikisha anafunua, aitafute mpaka aipate. Imepotelea ndani. Sasa ndani wakati mwingine kuna vitu vinapotea. Kuna watu bado hawajampata Yesu. Kwenye ibada hii usikubali kutoka kama hujampata Yesu. Haleluya. Haleluya. Na mfano wa tatu ni mimi mwenyewe nilivyookoka. Natamani nitoe mfano. Nikiwa shule, bwana mmoja akaja kuhubiri kwenye vipindi vya dini. Tunaita dini. Na mimi sijaokoka, lakini siku hiyo nikasema niende kwenye ibada ya walokole. Mwaruhusu watoto wenu hata kama hawapendi kuabudu kwa walokole, wao wanaenda huko. Bwana Yesu apewe sifa. Nikiwa katika ile ibada sina hata, yani kwanza sina hata wazo la kusema kwamba mimi hapa nimekuja niabudu. Hilo wazo likuwepo. Kwanza nimekaa back bench ya kwanza. Nipo na wenzangu tu tunapiga kelele. Lakini baadaye yule vijana wale waliokoka wakisema tu kidogo Bwana Yesu asifiwe, sisi tunapiga kelele sana. Utoto. Lakini ndani ya utoto huo huo Yesu akanitokea. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiwa tunaendelea, yule bwana akawa anafundisha neno la Mungu, anafundisha neno la Mungu, mimi hamna kitu. Wakati yule jamaa karibu anaenda kumaliza, ghafla nikasikia moyoni mwangu, sikuwa najua kama ni Roho Mtakatifu kwa wakati ule, sikuwa najua. Nikawa nasikia sauti inaniambia, ukisikia huyo mhubiri anasema wanayetaka kuokoka pita, nenda kaokoke. Nikasema siwezi. Nikiangalia wenzangu na nikawa nafikiri kwamba na wenzangu nao wanasikia kile ninachokisikia, kumbe nakisikia mwenyewe. Roho Mtakatifu kashanibamba. Mahubiri yanaendelea, Roho Mtakatifu ananiambia akimaliza kuhubiri, atakapowaita watu kuokoka, nenda. Sikiliza, nazungumza juu ya uwepo wa Mungu. Sasa kwenye ile ibada Yesu alikuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu akiwepo lazima mtu azaliwe mara ya pili. Yesu akiwepo lazima mtu azaliwe mara ya pili. Yesu akiwepo lazima mtu azaliwe mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kilichotokea, yule jamaa akahubiri, akafika mwisho wa mahubiri. Akasema kama vile vile Roho alivyokuwa ananiambia hapa. Akasema yamkini upo hapa mwanafunzi, nimeshafundisha neno la Bwana. Kama upo tayari sasa pita mbele hapo uokoke. Nikasema hapana. Jamaa akakamatwa na Roho Mtakatifu. Akasema hebu niwape mfano mmoja. Nataka niutoe huo mfano kifupi. Yule bwana akasema mtu yoyote ambaye hajaokoka, mtu yoyote ambaye hajaokoka, bado hajamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwenye maisha yake anapotembea mbele yake lipo shimo. Sema shimo. Inawezekana likawa labda ni korongo refu au shimo refu. Sasa siku zote labda ameanzia huku anatembea, hajui kwamba shimo amelikaribia kwa hatua ngapi, hajui. Mimi nausikiliza huo mfano, nipo pale nyuma. Baada ya hapo akasema, ndio maana unaweza kukuta sasa tunaweza tukatawanyika hapa, watu wanarudi nyumbani, mnasikia mwenzenu pa kagongo kafa. Maana yake huyo mtu alikuwa kwenye ile hatua hii. Unaona ile shimo hapa mbele. Kwa hiyo maana yake angekanyaga tu anafanyaje? Anatumbukia. Alipomaliza ule mfano, nikasema sasa mimi hatua yangu ndio ipo juu, ndio hatua ya mwisho au nimebakiza hatua ngapi? Bwana Yesu atusaidie. Uwepo wa Yesu mahali ni kukuzaa wewe mara ya pili. Ndio maana hii jamii yote hii ipo hapa kwa sababu huku alikokuwepo Yesu, alipokuwepo huko aliwaokoa. Na wewe hata kama upo hapa Eliadi, usisite kuokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Anguka kwa Bwana. Haleluya. Alipomaliza ule mfano nikawa namsikiliza vizuri. Akasema sasa mnasikia huyo mtu? Lakini ukikubali kuokoka hivi ninavyomaliza kuhubiri, hata kama mguu wako ndio ulikuwa kwenye kwamba ukianguka sasa ndio unadumbukia, hapa Yesu anaurudisha nyuma pap, alafu unageuka unaanza kwenda kule Yesu aliko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka watu wageuke waanze kwenda kule Yesu aliko. Watu wageuke, vijana tugeuke, twende kule Yesu aliko. Twende kule Yesu aliko. Twende kule Yesu aliko. Unajua tukianza kumfuata Yesu aliko, hata kama tukifa, Biblia inasema aniaminie mimi ajapokufa ataishi. Ukisoma Ufunuo anasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Haleluya. Heri kwenda kule Yesu aliko.
Haina sababu ya wewe kukaa ndani ya kanisa bila kuokoka. Ni heri kugeuka kwenda Yesu aliko, kwenda Yesu aliko. Ukienda Yesu aliko hautapotea, na kuhakikishia hata kama utakufa, Biblia inasema katika Yohana utaishi. Haleluya, haleluya! Hata kama utakufa utaishi. Katika Ufunuo anasema heri wafu, wamebarikiwa wanayekufa wakiwa wameokoka. Haleluya! Tuache usanii vijana, lazima tujue ya kwamba umebarikiwa kijana ambaye atalala katika Bwana akiwa na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe umevaa soksi, hujavaa soksi, kikubwa lala na Bwana katika jina la Yesu. Kubali kumpata Yesu kwenye maisha yako, kwa sababu uwepo wake ndani ya maisha yetu ni sisi tuokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyumba zetu zipate wokovu, jamii zetu zipate wokovu, ndugu zetu wapate wokovu. Popote Yesu alipo, anataka watu wazaliwe mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tugeuke, twende Yesu aliko. Tukienda Yesu aliko, hatutapoteza, tutapata, tutapata, tutapata. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya wapendwa. Nizungumze jambo la pili. Haleluya. Uwepo wa Mungu katikati yetu. Uwepo wa Mungu katikati yetu. Uwepo wa Mungu katikati yetu hubeba mapungufu au upungufu wetu na kutuvika ukamilifu. Yaani uwepo wa Mungu katika maisha yangu, katika maisha yako, unabeba mapungufu nilionayo na unanivika ukamilifu. Bwana Yesu atusaidie. Nazungumza kutoka kwenye kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 37 na ule 45 hadi 47, habari za Daudi na Goliath. Ili nataka uone uwepo wa Mungu namna ambavyo unaweza kubeba mapungufu yako na kukuvika ukamilifu. Amen. Unapobeba mapungufu alafu unakuvika ukamilifu. Wewe unafikiri kwa ukipiga picha. Haya ndio maandiko ya kusoma. Samueli wa kwanza 17:37, 45 mpaka ile 35 mpaka 45 mpaka 47. Mtu mmoja atanisomea baadaye ukiwa umefungua hapa. Wewe unapofikiri, piga picha. Chukua picha ya Daudi, alafu chukua picha ya Goliath. Unaona Daudi alikuwa anafiti kukabiliana na nani? Na Goliath. Kwa viwango vya kawaida, kwa akili za kawaida, Goliath Daudi alikuwa anafiti hata kumchokoza tu. Kwa sababu Sauli na jeshi lake wametulia. Wataalamu wa vita miaka mingi, tena na makomando zake, na miongoni mwa makomando zake ndio kaka zake wa Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Natamani nisome hiyo mistari alafu niingie kwenye kuifafanua vizuri. Nisome hiyo Daudi, Samueli wa kwanza 17 pa. Ya kwanza Samueli wa kwanza 17. Biblia inasema vizuri juu ya Daudi na maneno ambayo alikuwa anayasema mbele ya adui. Mstari ule wa 37. Biblia inasema hivi: Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Unaona? Sauli naye kwa kutokujua pamoja ni mfalme, anazungumza juu ya yale ambayo yanaweza akafanyika kama mtu atakuwa na uwepo wa Bwana, kama mtu atakuwa na nani jamani? Na Bwana. Kwa hiyo unapozungumzia uwepo wa Mungu, maanake Mungu ndani ya mtu, Mungu katikati ya watu, Mungu mahali. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Daudi anamparejea mfalme, anasema Bwana aliyenipigania. Si mnakumbuka alikuwa anachunga siku zile, akiwa anachunga, kumbe hata yale mambo ya kawaida ya maisha yake tu, ya maisha ya kawaida ya kuchunga kondoo wa babake, alihitaji awe na Yesu, alihitaji uwepo wa Bwana. Mambo ya kawaida, yani kwenye zile biashara kabisa, kwenye vitu vya kawaida, kwenye maisha yako ya kawaida, bado unahitajika uwe na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndicho anachokisema sasa. Na Sauli baada ya kuwa amepewa ile rejea akasema Bwana na awe pamoja nao. Bado anaendelea kuthibitisha kwamba utafanikiwa kama Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sasa cha ajabu yeye mwenyewe mbona bado hajaenda? Kuna kitu. Sauli katika utawala wake hakushughulika na sanduku la agano. Mnakumbuka? Hakushughulika nalo wala kulitafuta mpaka Daudi alipoingia kwenye utawala ndio akaanza kulitafuta sanduku la agano. Lipo Shilo. Hata huyu jamaa hapa anaingia na mbwembwe zake zote, ndio maana hakuweza kufanikiwa. Kwa sababu sanduku toka lilivyowekwa pale Shilo, yeye hajaenda kulifuata. Uwepo wa Mungu haupo. Yaani hana Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Daudi Mungu anamwandaa, anazungumza kwamba Mungu amenitetea. Na ukisoma sasa ule mstari wa 43, 45, anasema hivi Daudi maneno haya. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Sasa nataka upate picha ya uwepo. Kwa hiyo Goliath anaenda akiwa ana fumo, yaani vitu ambavyo ameambatana navyo ni fumo na mkuki, na imani yake imejikita hapo kwenye fumo na mkuki na uzoefu. Lakini Daudi anamwambia mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Kwa hiyo uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu unachokifanya unaondoa yale mapungufu, unatuvika uweza. Kwa akili za ndugu zake Daudi na jamii yote iliyokuwa ikimzunguka, walikuwa wanaona kabisa Daudi kwa umri huu hafiti kwa Goliath. Lakini ukiwa na Bwana inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umembeba Yesu unaweza kukabili. Ukiwa umembeba Yesu, Goliath si kitu mbele yako. Kama utakuwa umembeba Yesu, hakuna kitu kinachosimama mbele yako kikakutishia. Ila ukimwacha Yesu umekwisha. Bwana Yesu atusaidie. Ukiwa umembeba Yesu hakuna Goliath atakayesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Ukisoma tena Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13, Petro na Yohana wakati ule wamekamatwa, wamepigwa, wakati muujiza umetokea sura ya 3, watu wakasema mnafanya haya mambo kwa mamlaka ya nani? Ikabidi Petro aelezee Yesu yule mliyomsulubisha. Baada ya pale watu wakaona nyinyi hapana, ni watu ambao hamnatakiwa muache kabisa. Lakini mstari wa 13, watu walipoutazama ujasiri wa Petro na Yohana, na ya kuwa si watu waliokuwa na elimu, si watu wenye ujuzi wowote, mwishoni, napenda ule mstari, wakatambua kwamba haya mambo yamefanyika kwa sababu ya Yesu yupo pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, kwa akili ya kawaida Petro na Yohana walikuwa sio watu ambao wangeweza kukabiliana na waandishi, sio watu ambao wangeweza kukabiliana na Mafarisayo, kwa sababu wao walikuwa ni wavuvi. Masuala ya elimu juu ya Torati hawakuwa nayo. Lakini wale watu walivyowaangalia wakasema si watu wasio na elimu, yaani ni watu ambao hawana elimu, si watu wenye pesa, lakini wakajua yamefanyika haya kwa sababu ya Yesu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa, katika maisha yetu kama kuna jambo la kulikubali, la kulipokea, ni kutembea na Bwana. Ni kutembea na Bwana. Ukitembea na Bwana, Bwana anakuondolea yale mapungufu, alafu anakuvika uweza. Hata kama watu waliona kwamba haiwezekani, watajikuta inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni sawasawa na mtu ambaye ana Mungu alafu anafanya biashara ndogo sana, alafu akajikuta akafanya jambo kubwa, alafu mwingine ana hela nyingi lakini hana Yesu. Alafu mtu anajiuliza kama huyu alikuwa fiti kujenga gorofa kwa biashara hii. Lakini mwenye Yesu hata kama biashara ni ndogo atafiti. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya wapendwa. Kwa sababu hivi vitu vinatesa hata kanisa. Kuna mtu mwingine anaweza kufikiri ya kwamba labda Kelvin hafiti kuchunga hapa URCC. Nataka nikwambie kama nakuwa na Yesu huyu ninafiti kuchunga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitachunga hapa, nitachunga Marekani, nitachunga popote, kwa sababu ukimbeba Yesu hakuna kinachoshindikana. Kwa akili ya kawaida mtu anaweza kufikiri, je, Dedan kwenda kufanya umisheni Kongo? Yaani Dedan anafiti Kongo? Swali la kujiuliza, Dedan anafiti Kongo?
Haiwezekani. Lakini ukimbeba Yesu inawezekana. Ndio maana mzee yupo Burundi, mzee yupo Kongo, anamhubiri Yesu, anafungua vituo, anajenga makanisa, ni kwa sababu amembeba Yesu. Ukimbeba Yesu anakuondolea yale mapungufu yako, anakuvika ukamilifu, anakuvika ukamilifu, anakuvika ukamilifu, anakuvika ukamilifu. Hata pale ilipoonekana haiwezekani, itawezekana, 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 itawezekana. Nikimbeba Yesu hata hapa nilipo inawezekana, popote nitakokwenda itawezekana, maadamu nimbebe Yesu. Ukimbeba Yesu, nataka nikuhakikishie popote pale inawezekana. Hakutakuwa na Goliath atakayesimama mbele yako, hakutakuwa na mwandishi atakayesimama mbele yako, kwa sababu watu watajua si kwa akili zake, si kwa elimu yake, ni kwa sababu anaye Yesu, ni kwa sababu anaye Yesu, ni kwa sababu anaye Yesu. Tukiwa na Yesu tumeukata, tukiwa na Yesu tunakwenda mbele. Haleluya wapendwa, haleluya wapendwa, tumbebe Yesu, tumbebe Yesu, tuwe na Yesu, tuwe na Yesu kwenye maisha yetu, tuwe na Yesu. Kwa akili za kawaida kuna mambo ambayo yanatukuta,
yaani mtu akisikia hata historia yako hana kata tamaa kabisa, anasema kama hivyo mimi nisingefika.
Ni kwa sababu umefika hapo, ni kwa sababu ya yule Yesu uliyembeba, ni kwa sababu ya yule Yesu uliyembeba, ni kwa sababu ya yule Yesu uliyembeba. Ukimwacha Yesu, iwe ofisini, iwe nyumbani, iwe kwenye shughuli zako, utapata hasara. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu. Haleluya!
Tunamtaka Yesu, tunamtaka Yesu. Nimalize na jambo la tatu. Hili jambo la tatu tunamaliza, nasema ni kuharibu na kuvunja kazi za Ibilisi. Uwepo wa Yesu mahali, na hili tutaenda kulifanyia kazi vizuri. Mungu atusaidie. Uwepo wa Yesu mahali ni kuharibu na kuvunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi unazijua ni nyingi. Magonjwa kiwemo, dhiki mbalimbali, mapito mbalimbali mabaya. Sio vitu hivyo vyote Mungu ameviruhusu vikutese. Hapana. Wakati mwingine hata Mungu hajakwambia kwamba utapita kwenye hili, lakini unajikuta unapita kwenye shida. Nataka nikwambie kazi ya uwepo wa Yesu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako ni kuharibu, kuangusha, kuvunja kazi za Ibilisi. Nitasoma maandiko. Andiko la kwanza, Yohana wa kwanza 3 mstari ule wa 8. Yesu mwenyewe anasema kitu pale. Hii mistari yote nitaisoma. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 8. Anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yaani kwa kusudi hii Yesu huyo ambaye yupo tunamzungumza hata sasa, yupo hapa katikati yetu ili azivunje kazi za Ibilisi. Wangapi wapo tayari kuzivunja kazi za Ibilisi mchana wa leo? Nataka tuingie kuvunja popote, hata kama wewe hazipo kwako, tunavunja kazi ya Ibilisi kwa familia zetu, kwa nchi yetu, kwa mikoa yetu, kwa kazi zetu, popote tunavunja, kwa sababu mamlaka hiyo tupo nayo sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Andiko la mwisho, Samueli wa kwanza 5 moja hadi ile mstari wa 5. Samueli wa kwanza, hilo ni Yesu anatamka pale. Lakini pia Agano la Kale kuna kitu pale tunaweza tukajifunza. Samueli wa kwanza sura ile ya 5. Maandiko yanasema, basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu, yani wamembeba Mungu, wakaenda nalo katika Ebenezeri hata Ashdod. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu Wakalitia katika nyumba ya Dagon mungu wao. Sasa wakaliweka karibu na Dagon. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagon wakaisimamisha mahali pake tena. Ile ya kwanza imepigwa, kaenda chini, kajikaza, kanyanyua, wamemnyanyua. Mstari wa 4, hata walipoamka kesho yake sanduku la Bwana, hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon hawakanyagi kizingitini cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu unaharibu, unavunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi katika maisha yetu, kazi za Ibilisi katika kanisa, kazi za Ibilisi katika mikoa, kazi za Ibilisi ndani ya taifa Afrika na dunia yote. Kazi za Ibilisi unasikia zinaharibiwa, usije ukafikiri kwamba nani anayeharibu hizo kazi za giza. Ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Uwepo wake mahali, uwepo wake ndani ya mtu ni kuvunja na kuharibu kazi za Ibilisi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya wapendwa. Yesu mwenyewe anakiri kwa kinywa chake, kwa maana mwana wa Adamu yupo hapa kuvunja kazi za Ibilisi. Kwa hiyo unapombeba Yesu, unaposema nimeokoka nina Yesu, ujue una kazi kubwa ya kushughulika na kuvunja kazi za Ibilisi, kwa sababu Mungu amekuamini, ndio maana amekaa na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hii wakati naandaa ujumbe huu, Roho Mtakatifu alisema na mimi kitu ya kwamba nizungumze pia. Leo hii tumekuwa na huruma sana watu ambao tumeokoka. Sio tunahurumia tu shetani, tunahurumia hata zile kazi za giza anazozifanya. Yaani kuna mtu mwingine kwa kumheshimu mtu anajua kabisa watu wanazungumza ya kwamba bwana huyu mtu si mzuri, lakini yeye mwenyewe kwanza amesikia, labda Roho Mtakatifu amemwambia, ameprove zile information kabisa kwamba kweli huyu mtu kuna agenda ambayo sio sawa. Mlokole anajua, anapotezea. Au wakati mwingine amesikia akafanyia utafiti akathibitisha ya kwamba kweli jambo hili lilivyo ndivyo. Wewe unajua kabisa huyu mtu siwezi kumkabili, lakini ndani yako unaye nani? Wewe umeshajua tayari cha kufanya. Bwana Yesu atusaidie. Yesu mwenyewe anakiri ya kwamba nipo kuvunja kazi za Ibilisi. Kuvunja kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi ni nyingi, hata ulevi, maeneo, uzinzi, uasherati, hizo zote ni kazi. Unajua kama mtu hajaokoka anamwamini shetani. Na ndio maana unamkuta mtu mlevi kwa sababu hawezi, yeye ni mtumwa kwa sababu amemwamini bwana wake. Na Yohana 8:44 anasema vizuri, yeye ni muongo tangu mwanzo, wala kweli haimo ndani yake. Na wala usije ukakaa ukafikiri siku moja shetani atasema ukweli, haitakaitokea. Kwa hiyo atawaendesha watu anavyotaka. Nazungumza kuharibu na kuvunja kazi za Ibilisi, uwepo wa Mungu katikati yetu. Sasa wakati Mungu ananipa maelekezo ya hili jambo nitoe kwamba kinachotokea sasa, Mungu akisema angamiza, alafu wewe usifanye yale ambayo yule aliyotakiwa kuangamizwa itakiwa yampate, yatakupata wewe kwa niaba yake. Ni kibibilia. Ni kibibilia. Najua hujanielewa vizuri, lakini utanielewa nikikupa andiko kwamba kama wewe unatamani au Mungu amesema na wewe juu ya kitu kibaya, halafu wewe unakiacha, yani bwana taloga mimi, alafu sasa tumekuwa na ile nguvu ya maneno tu. Mimi nipo ndani ya Yesu bwana. Sio ndani ya Yesu kwa kuongea. Uwe na uhakika na hiyo vita. Bwana Yesu apewe sifa. Sio tu ile kuongea tu, walio ndani ya Yesu hamna. Lazima ujue. Na kuna andiko pia lingine linakotiwa vibaya sana, sitakufa bali nitaishi niasimulie. Unashuhudia, ushuhudie. Sasa unadhani tunakufa. Kwa sababu gani? Kwa sababu andiko limebeba pale pale condition, yani sharti.
Sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo ya nani? Haya hayo matendo unasimulia. Kazini hapo umeshuhudia. Matendo usimulie, afu unabaki kwenye sitakufa nitaishi, unakufa. Unakufa. Yaani unakufa. Kama utaeleza habari za Yesu, unaondoka. Kama unabisha jaribu. Yaani wewe usiseme habari za Yesu, alafu unabaki kwenye hiyo hadi kwamba sitakufa nitaishi. Kwenye ofisi yako, kwenye biashara yako, utaona kitachokukuta. Ndio maana tunakuta baadaye mtu anasema, jamani, sasa mlokole amelogwaje logwaje? Yaani amelogwaje logwaje? Yaani mtu anafanya amelogwaje logwaje. Unazungumzia nini? Sitakufa nitaishi. Ili niasimulie. Huyu aliyokuloga ushawahi kumwambia? Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unamzembea mahali pako patakuwa kwake. Yeye alitakiwa afe, sasa utakufa wewe kwa niaba yake. Ndio maana mchungaji anasemaga tusiseme kwamba huyu mtu ameenda mbinguni. Mungu amlaze pale anapostahili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Niwape mfano mmoja kwenye Wafalme wa Kwanza sura ile ya 20 mstari wa 42. Sitasoma hapo, lakini ni habari za mfalme Ahabu pamoja na mfalme wa Shamu Ben-Hadad. Mungu anamtokea mfalme wa Shamu Ahabu ili aweze kuwapiga, ampige Ben-Hadad mfalme wa Shamu pamoja na jeshi lake. Yeye akaacha, akapiga bwana mfalme Ben-Hadad si akapona pamoja na vijana fulani. Wale vijana wakasema sasa jamaa huyo ana nguvu, Mungu wao ana nguvu. Sasa tumepona hapa chupu chupu, tufanyeje? Akasema nendeni mkamwendee jamani, mwambieni kwamba Ben-Hadad yupo hai. Hata mfalme anaweza akaashia lelema hapo. Kweli wale vijana wakajitoa kimbinu za kivita, wakamfikia mfalme Ahabu, wakamwambia bwana, ndugu yako yupo hai. Akasema kamleteni tuongee. Haya yanaisha kwa kuongea. Kumbuka Mungu alishasema angamiza. Kumbuka Mungu alishasema piga Ben-Hadad na watu wake. Ben-Hadad akamkuta nani? Ahabu akashangaa, wanaenda kukaa kwenye meza bwana na Ben-Hadad. Bwana ndugu yangu bwana, zile mali ya Ben-Hadad sasa anasema najua babako alichukuaga vitu vingi vyote hivi, na kwa kipigo hicho kilichotoa juzi hapa, mimi naomba barabara zile zote za kuingia Dameski chukua, zinarudi kwako, zinarudi kwako. Jamaa akasema basi kwa sharti hili kesi imeisha. Akasema kesi imeisha, haya basi. Wakaendelea tu kupiga pale kahawa. Kilichotokea sasa, mfalme kikao kimeisha, anarudi sasa mfalme hapo, kuna nabii huko kimewaka. Nabii akaenda akamtafuta kijana mmoja akamwambia nipige, nipe majeraha chapa. Yule nabii, yule kijana akakataa, akasema hapana, siwezi kukupiga. Akamwambia wewe unaenda kuliwa na simba. Jamaa akadhani utani, anatoka tu simba akapitia. Sio karibu na hifadhi, ni kwa sababu tu nabii amesema. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Hakuwa karibu na zoo yoyote wala hifadhi. Mnanielewa wapendwa? Simba akampitia, kaenda naye. Akaenda kwa mtu wa pili akamwambia kijana, nipige, nipige, nipige majeraha hapa chap chap. Kumbuka anatafuta. Tumejifunza jambo moja, kwa nini sasa una manabii walikuwa wanatumia pia mifano ili kwa kufikisha ujumbe kwa namna fulani ili mtu asipaniki haraka. Kuna namna ambayo unatumia. Kwa hiyo huyu jamaa ndo akawa anatumia hiyo mbinu sasa, kwamba apate majeraha afu amuingie mfalme. Haleluya. Akutana kijana wa pili akasema, mimi sikuachi. Wewe si umeomba kampa. Kampa, kampa, kampa jamaa kama basi bwana sasa chapa chapa yote hii. Ha basi natosha. Ikabidi wamwache. Jamaa akaenda sasa anavuja damu, yupo vibaya. Kajitia kofia fulani asitambulike kama nabii. Akaenda. Mfalme akajua tu mfalme atakuja kwa njia hii. Akamwahi pale mbele. Mfalme. Vipi kijana? Anasema bwana, mtumwa wako bwana nilikuwa napita sehemu. Pale palikuwa pana mapigano. Katika mapigano yale vita vinaendelea, nikawa nimeingilia kati ili kuweza kufanya labda maamuzi. Lakini akatokea mtu mmoja akaja akaniletea kijana wake, akaniambia hebu mshike huyu, muhifadhi. Yaani awe hai. Kama akifa basi uhai wake sehemu yake huyo ndugu uliomuua ambaye nimekupa. Yule nabii sasa anajielezea kwamba nimekutana na mtu amenipatia kijana kama zamana kwamba huyo ni mlinde kwenye hayo mapigano katikati ya hiyo vita. Kama huyu kijana sasa akifa basi atadai uhai wangu kwangu au nilipe fedha. Sasa mfalme unasemaje jambo lako? Mfalme akasema, hey, hapo bwana ni hukumu tu. Yaani hapo umeshajitengenezea mwenyewe kesi. Yaani hapo kama maelezo yanavyosema Hapo uhai wako tu unaondoka. Akasema sikiliza mfalme, ndivyo ilivyo wewe. Mungu aliyekwambia usimwache Ben-Hadad, wewe umemwacha hai. Sasa mahali pa roho yake patakuwa roho yako, na mahali pa watu wake patakuwa mahali pa watu wako. Maana yake nini? Aliyetakiwa kufa alikuwa ni Ben-Hadad, sasa atakufa Ahabu. Na wale kama Ben-Hadad angepigwa, wale vijana waliosalia wazima wangekuwa watumwa wa taifa la Israeli. Sasa wa taifa la Israeli sasa litakuwa watumwa wa Washamu. Alafu na mfalme wao atakufa. Sura ya 22 ndio inatoa sasa. Ahabu akachukua na Yehoshafati wakaenda kwenye vita. Kijana mmoja kwa bahati akamchapa Ahabu kwenye maeneo ya hatari. Ahabu akasema jamani, nikimbizeni hapa, kitu kimenipata. Hakuchukua raundi, ule mshale ulikuwa mkali, akafa. Haleluya. Haleluya wapendwa. Haleluya. Sasa Mungu, nikawa najiuliza kwa nini Mungu anasema hivi. Anasema hii ni shida. Walokole wengi tunahurumia sana kazi za giza. Yaani kazi za ibilisi, mtu anaweza kuwa na information zote lakini anazizembea. Lakini mchana wa leo hatupo kuzizembea hizo kazi.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kama tutakubali kuwa na Bwana katikati ya maisha yetu, kama tutakubali kumbeba Mungu katika maisha yetu, yeye atazivunja kazi za ibilisi, yeye atazivunja kazi za adui, yeye ataziharibu hizo kazi za giza popote zilipo, popote zilipo. Sasa ndipo Yesu anasema mimi navunja, nimekuja kuvunja kazi za ibilisi. Lakini maandiko tuliyosoma, sanduku la agano kama nilivyowaambia, ilikuwa ni picha ya Mungu asiyeonekana kwa wanadamu, lakini ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakalipeleka pale katika ile nchi ya Wafilisti. Walipofika siku ya kwanza, walipoacha usiku ule, kesho yake wanakuta Dagoni ameanguka. Dagoni ameanguka. Wakasema inawezekana raundi ya kwanza. Raundi ya pili Dagoni wakakuta kichwa kimetoka. Tunataka tutoe shingo zote leo. Shingo zote za Dagoni lazima tuziangushe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kibaya zaidi, mikono yake yote imekatika, vitanga vyake vyote vimekatika, vimeanguka kwenye kizingiti cha mlango. Sanduku la Bwana lipo pale. Uwepo wa Mungu hautaacha salama kazi za giza. Yesu kama atakuwa pamoja na sisi katika maisha yetu, hataacha salama kazi za giza. Kazi za giza popote zitaharibiwa. Zitaharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Biblia wapendwa. Sio ukasema sasa mchungaji leo unatufundisha unyama, na wafundisha unyama wa kiroho. Basi yani sijui unyama wa vipi, lakini lazima nikufundishe unyama huu wa kiroho. Lazima tuwe na unyama wa kiroho kweli kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia katika Kutoka sura 22 mstari wa 18 anasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Umeacha wangapi? Bwana Yesu atusaidie. Hatutakubali utawala wa giza katika kanisa. Hatutakubali utawala wa giza katika familia zetu. Tunaangusha. Hakuna Dagoni atakayesimama mbele ya watoto wa Bwana katika jina la Yesu. Hakuna Dagoni atakayesimama mbele ya watoto wa Mungu. Tunaangusha kila nguvu za giza. Tunabomoa roho zote za kichawi. Tunabomoa roho za ulevi, roho za uzinzi, roho za uasherati. Tunasimama na Bwana mchana wa leo, tunavunja, tunabomoa zile roho za giza. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Nataka nikwambie mtu wa URCC, popote usije ukasubutu kuacha, kwa sababu ni neno la Bwana. Usije ukamwacha aishe pale ofisini kwako, usimwache aishe. Achilia neema ya Bwana, achilia moto wa Bwana, achilia nguvu ya Bwana, achilia uweza wa Bwana pale nyumbani kwako, achilia moto wa Bwana, achilia nguvu ya Bwana. Yesu ulio naye ana uweza, Yesu ulio naye anazo nguvu, Yesu ulio naye ndiye anayepigana. Haleluya!